Umuhimu gani ulioko kuimba nyimbo za Mungu na hii ubaya ulioko wa kuimba nyimbo zingine za dunia?
Amen. Nyimbo.
Kwa sababu unaweza kuwa tu kwa pale nyumbani unasema kipawa yako ni ya kuimba nyimbo za dunia.
Yes.
Unaweza badilisha tu.
Unaweza badilisha.
Ni rahisi sana, unabadilisha na unaimba wimbo wa Mungu. Ndipo huwa tunasisitiza ya kwamba utume ujumbe kwanza kuelezea unataka kufanya ni
Amen. Amen. Ile kitu ulikuwa umeiba moja, utalipa mara ngapi?
tano.
Mara tano. Kwa hivyo Zakayo alijua haya maandiko.
Mchungaji, wokovu ni ngumu.
Si ngumu, si ngumu, si ngumu. Wokovu ni kitu rahisi.
Saa hii mtu ambaye aliniibia shilingi 10,000 anilipe mara tano.
Yes. Akulipe mara tano.
Mara tano.
Mara tano. Hiyo ni elfu ngapi? 6,000.
50,000. 10 times 5.
50,000.
Alete.
Alete.
Tena mwingine kama alichukuliwa za mwingine apeleke.
Tena mwingine. Zakayo alijua yale mambo.
Ai.
Na nakwambia hivi, watu wengi si ati wajui maandiko.
Oh.
Wanajuaga, lakini ni ile kupuuza.
Hawataki isemwe.
Hawataki isemwe.
Sasa mstari kama hii mtu hataki kumsomea, asomewe.
So tunaona hiyo mistari, wacha nikwambie, ukiambia watu wengi mtakosana sana. Na ni afadhali tukosane na wewe, lakini nikwambie ukweli. Ukweli huumiza na ukweli huletea mtu hasara, lakini nyumaye utaona faida yake. Na ndipo Yesu akasema, ukipewa ulimwengu huu na vitu vyote na ukose ufalme wa Mungu, si utakuwa umepoteza yote?
Kabisa.
Heri upoteshe za hii dunia, lakini uingie ufalme wa Mungu. Tena kuna neno Yesu alisema, ukiwa mkono wako ndio unaonaga unakupotesha huu mkono. Kwa sababu iko mikono mingine spark. Ikiona kibeti ya mtu, ikiona simu ya mtu inavuruta.
Ninafuruta.
Ukiona huu mkono ndio ukatwe ili uingie mbinguni bila huo mkono.
Ukatwe.
Hata ukiulizwa ni Mungu hii mkono mmoja, utamwambia hii mkono ndio ilinisumbua singeingia katika huu ufalme.
Yeah.
Nikaona heri ni ukate. Hiyo ni kusema nini? Heri uling'oe. Uingie ufalme wa mtu ukiwa nini? Hauna jicho moja. Kwa sababu hilo jicho linaweza fanya usione ufalme wa Mungu. Watu wameshikilia hivi mali za wizi, unyang'anyi. Na huyo mtu anajipiga kifua. Ndugu yangu, rudisha mali za wenyewe. Kuwa kama Zakayo. Kuwa kama Zakayo. Kama unajua ile mali uliyo naye na uko ndani ya kanisa. Naongea sasa na mtu ambaye anasema nimeokoka. Yesu ni Bwana. Na ile vitu unakuwaga nayo, unajua hiyo vitu ulipata kwa njia ambaye sio haki. Rudishia mwenyewe. Hata kama utamrudishia mara 10, rudishia mara 5, rudishia mwenyewe.
Rudisha tu.
Rudisha tu.
Yeye wimbo mtamu, ulimwengu siutaki, namtaka Bwana Yesu. Safari ni duniani, yeye furaha yangu. Ulimwengu siutaki, namtaka Bwana Yesu. Msalabani naamini, hata namwona Yesu. Ulimwengu siutaki, namtaka Bwana Yesu. Msalaba naamini, hata namwona Yesu. Shairi tu ni kwamba ulimwengu siutaki, namtaka Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ulimwengu usiutake, umtake Bwana Yesu.
Amen. Bwana Yesu. Amen.
Na anasema ya kwamba hata anaamini kwa sababu anamuona Yesu.
Amen.
Wakati unaachana na ulimwengu unamuona Yesu.
Unamuona Yesu. Haleluya.
Hiyo maneno, mchungaji, ni maneno matamu.
Sana sana sana.
Rehema ni ya ajabu, rehema ni ya ajabu, pendo bila kipimo, wokovu, wokovu ambao unaambia watu okoka, wacha dhambi, wokovu mkamilifu, amana ya uzima.
Rehema ni ajabu, ajabu. Rehema. Amen. Okoka. Amen. Amen. Ya uzima wa milele.
Umeambia watu mtu atubu apate wokovu, apate amana ya uzima.
Tubuni. Amen. Ya uzima. Hata Yesu mwenyewe alianza tu hilo neno, tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yohana Mbatizaji naye akasema tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Oh, haleluya. Mungu atusaidie tuokoke. Utakapojua ukweli, ukweli utakuweka uhuru.
Na utakuwa na furaha kama mimi vile najuaga ukweli mahali ulipo ni kwa Yesu.
Vizuri sana.
Mahali ukweli ulipo ni Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Tunasema tu ni asante sana kwa wale ambao wanaendelea tu kutufuatilia tu.
Asante, asante, asante sana. Amen.
Na wale wanaoendelea pia kuandika maoni na kutoa maoni yao, wanaendelea kusema vile kipindi kiko na vile wanaweza kubarikiwa. Tunasema ni asante sana.
Asante, asante sana.
Endelea kuelimisha mwenzako na kuambia mwenzako tusikize mambo haya, hawa watu wanasema nini? Tunasema maneno ya Mungu, na kama tunakosea mahali ukiturekebisha tutasema ni asante sana, kwa sababu tuko hapa kurekebishana, na itakuwa ni vizuri tu na kurekebishwa.
Amen. Amen. Asante sana. Amen. Amen. Na kurekebishwa. Amen.
Ni vizuri ukinirekebisha tu mwana weno kana unaongea maneno mengi sana.
Amen.
Ni vizuri sana kwa sababu inapendeza, na labda ni kipao tu ambacho niko nacho pia, na nataka tusikie pia sauti yako siku moja.
Amen. Tusikie na vile una
Unajua siku ingine mchungaji alikuwa anasema kuna watu wako na vipao tu hata ya kulia.
Yes.
Akikosa tu mahali penye shida iko anasema fulani angekuwa.
Yes. Ay, ay, ay.
Ayayeye, angelia vizuri.
Hapa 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 kila mtu sasa hata
Kuna mtu tu ako na kipawa fulani special. Hii ni special tu.
special. Hata kupiga makofi.
Pengine mtu ako tu na kipawa cha kuangalia, unasikia tu unaangalia tu ukiwa tu
Hata kukosoa tu mtu unamwambia hapa ungesema hivi, hapa ungesema hivi.
hey.
Hiyo ni kipawa.
Unajua kuna mwingine ako tu na kipawa. Kuna mwingine alikuwa na kipawa na akapata kazi, ule ambaye huwa anatuambia kwamba mteja wa nambari unayopiga hapatikani kwa sasa.
Unaopiga hapatikani kwa sasa. Amen.
Sauti yake iliweza kutambuliwa. Mchukulia mambo ambayo ninawaambia kuwa ya muhimu sana.
Na nadhania hii masomo ya CBC yenye tunaenda ndio inaleta hiyo mambo, kuangalia mtu talent yake ni gani ili wakuendeleze.
Yes. Talenti yako iko wapi? Labda mwingine anasema tu huyu anasema tu kumaliza wakati, labda huyu anasema hapana. Ni fursa hii ambapo unaweza tumia. Labda utaweza kuimba hapa, watu wengine watakusikia waseme ule ambaye aliweza kuimba, ule ambaye aliweza kuhubiri, tunamhitaji kupitia platform hii.
Amen. Amen.
Fanya kila ambacho unaweza fanya, na ukipata fursa hii usilalie, tumia vizuri, tumia talanta vizuri, tumia vizuri.
Amen. Usilalie, tumia talanta yako vizuri. Amen.